Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante, mengi mengi kwao. Kikundi cha pili, gadi ya pili. Tuwashangilie kikundi cha kwanza, gadi ya tatu, vijana wa kike. Asante. Gadi ya nne, vijana wa kiume. Gadi ya nne. Tunashukuru kikundi cha pili, gadi ya tano, vijana wa kike. Tuwape makofi mengi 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 mengi. Gadi ya kwanza, vijana wa kiume. Tuwashangilie vijana wetu, tuwashangilie kwa makofi tafadhali. Kijana anainua mguu, angalia namba ya kiatu chake inaonekana pale, anavaa namba 7. Ni hatari lakini salama. Tuwashangilie tafadhali.
Hivyo tunawasihi mkawe mabalozi wazuri wa malezi bora yaliyotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa. Mkawe Watanzania wema na wachapakazi. Mkayatekeleze kwa vitendo yale yote tuliyowafundisha ili kuudhibitishia umma umuhimu wa mfumo wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa pamoja na masomo ya kijeshi, uzalendo, uzalishaji mali na ujasiriamali waliojifunza, pia wameweza kujifunza kwa vitendo somo la utunzaji wa mazingira kwa kuendelea kutunza miti iliyopo pembezoni mwa barabara ya lami kutoka Dodoma kuelekea Arusha na maeneo mbalimbali ya kikosi, ambapo zaidi ya miti 10,000 imeendelea kutunzwa na vijana hawa. Ikumbukwe kuwa bonde la Mzakwe, eneo tulilopo hapa, ndiyo chanzo kikuu cha maji katika mji wa Dodoma. Vijana hawa katika kipindi chote cha mafunzo yao wameweza kusaidia kikosi kuzima moto uliokuwa ukitokea mara kwa mara. Pia wamesaidia kuweka mkuza, yani fire breaks, Katika bonde hili ili kuzuia athari kubwa ya moto katika hifadhi hii.
Lakini mimi ni shuhuda, vijana hawa wameshiriki uzimaji wa moto ambao uliwashwa na watu wasio na dhamira njema katika bonde la Mzakwe, lakini uliweza kuzimwa haraka bila kuleta athari kubwa kwa sababu ya vijana hawa kujitoa kwenda kufanya kazi hiyo. Niwashukuru sana. Niwaendelee kuwashukuru. Leo nimeambiwa mmetoa na damu nyingi, hongereni sana. Maana yake mmerudisha tabasamu kwa watu waliokuwa wanahitaji damu na mmeokoa maisha. Hiyo ndiyo JKT, mmeionyesha kwa vitendo. Nitumie hadhara hii pia kuwaasa wananchi ambao wanazunguka eneo hili la bonde la Mzakwe. Taarifa hapa mmeisikia, bonde hili ni tegemeo la maji, chanzo kikubwa cha maji kwa jiji la Dodoma. Sisi tutaendelea kuhakikisha tunalilinda, na mmeanza kuona operesheni mbalimbali zinaendelea katika bonde hilo la kuhakikisha wanaochoma mikaa wanashikwa, wanaopitisha mifugo wanashikwa, walioingilia kuvamia bonde hilo wanazuiliwa na kutolewa. Zimewekwa alama za kuonyesha mpaka wa bonde sasa hivi, lakini mmeshuhudia pia barabara zikiwa zimewekwa kutenganisha maeneo mbalimbali ya bonde. Nitoe wito wananchi wanaoishi kuzunguka eneo hili wachukue wajibu wao wa kuwa walinzi wa eneo hilo muhimu, kwa sababu swala la ulinzi wa nchi na ulinzi wa rasilimali za nchi ni swala la kila Mtanzania.